Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Yakobo Cheju, niko hapa Dodoma. Tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Biblia inasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukitia tumboni, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Jana kwa naangalia kwenye vyombo vya habari, kaona mahali kanisa, kwenye nyumba ya ibada, watu walikuwa wanatupa mawe kama wanapigana mle. Kama niliingiwa na hali fulani ya uchungu sana moyoni, kajisikia uchungu sana. Wakati nasikia ule uchungu katika Roho Mtakatifu, nikasikia sauti ya Mungu inanisemesha kwamba kwa hali hii iko siku Mungu atashindwa kuvumilia. Iko siku Mungu atashindwa kuvumilia kwa ajili ya kazi yake. Madhabahu takatifu ya Mungu, mahali watu wanafanya ibada, wanamwabudu Mungu mkuu sana, Mungu anayekwisha. Watu wanapofanya zihaka, watu wanatupia mawe, wanaleta vurugu. Jambo hili lilifanya nijisikie uchungu sana sana, sijalala usiku kucha. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno hilo nilisoma, nikapewa na hili neno. Ni kama Mungu alikuwa ananilisha kitu gombo ndani yangu, akaniambia itabidi useme. Nimejitahidi kujizuia, lakini nasikia sauti inaniambia useme. Ili niwe na amani. Na mtumishi wa Mungu mmoja alienda katika nchi fulani, ni mhubiri wa neno la Mungu. Alipofika akaenda kwenye duka hivi, kaagiza kinywaji. Akamuuliza yule mwenye duka, unazifahamu habari za Yesu? Yule muuzaji akamuuliza, ni aina ya kinywaji? Yule mtumishi wa Mungu anasema ile soda alirudisha, alafu akaanza kulia machozi. Kwa nini alikuwa analia? Aliingiwa uchungu kwa sababu aliona hivi ni kweli katikati ya kizazi chetu sisi ambapo tupo wahubiri wa neno la Mungu kuna watu hawamjui Mungu. Niliwaona wale vijana wakitupia mawe ni nyumba ya ibada, nikasema hivi ni kweli kwenye hichi kizazi hatumjui Mungu kiwango hiki?
Hatumwogopi Mungu kiwango hiki? Biblia kwenye kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6 anasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Popote palipo na nyumba ya ibada dunia kote, lazima paheshimiwe, kwa sababu wote wanaohudhuria pale wana pumzi ya Mungu na wanatakiwa wamsifu aliyewaumba. Wana nafsi, wana uhai, wamepewa na Mungu. Kwa hiyo iwe nyumba yoyote inayoitwa nyumba ya ibada lazima iheshimiwe sana, maana hapo anaabudiwa Mungu aliye hai, Mungu aliyewaumba wanadamu anatakiwa aabudiwe. Lakini kizazi hiki hivi ni kweli hakimuogopi Mungu? Naomba kila mmoja ajiulize, ikitokea umeruhusiwa ukame kwenye nchi yetu, tutamwomba nani? Ikitokea yameruhusiwa magonjwa yasiyotibika kwenye nchi yetu, tutamwomba nani? Ilikuja korona kwenye nchi, tulimwomba Mungu na alitusikia. Likitokea jambo lolote, imeruhusiwa njaa, njaa, tutamwomba nani? Naomba popote pale tulipo, sikia ujumbe huu, piga magoti, inua mikono yako juu, sema: Mungu tusamehe, Mungu uturehemu kizazi hiki. Lakini sauti ya Mungu inasema namna vitu vinavyoendelea, iko siku Mungu atashindwa kuvumilia. Ipo siku Mungu atashindwa kuvumilia. Biblia anasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana.